Mahaba ni moto, mambo ni fire, mambo sio kitoto. Hebu tazama mahaba ya Diamond Platnumz na Zuchu hapa, nikupe nafasi kidogo.
Kwa hiyo ulivyonitumia vyote, hii ndio pesa unaonilipa?
Sasa hapo ilikuwa ni kama utani fulani hivi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waliokuwa wakiufanya wakiwa chumbani. Diamond Platnumz alionekanika kama design fulani akiwa na macheko yenye furaha tele. Ukiangalia na kwa upande wa Zuchu, Zuchu alionekana kama kuleta masahara kama design fulani Diamond Platnumz ameweza kuzagamua, alafu anampa pesa ndogo. Sasa hayo ilikuwa ni kama masahara fulani ambayo alikuwa akiyafanya kwa pamoja. Sasa video hii imeonekana ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, inamaanisha kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ikionyesha vile ambavyo Diamond Platnumz na mpenzi wake Zuchu walivyokuwa wakienjoy na kuongea, lakini iliweza kuzua utata. Baadhi ya watu waliweza kudai wanavyofanya sivyo vizuri, kwa sababu haya mambo ndio yanafanyaga mpaka connections zinakuwa zinavuja kwa ujinga huu huu. Hayo ndio ilikuwa ni baadhi ya maoni baadhi ya watu huko mitandaoni, lakini tukiangalia kwa lifestyle ya masuperstar wetu, lakini pia hata baadhi ya nchi nyinginezo, nazungumzia huko mambele huko Amerika, ukiangalia nchi kama England pamoja na nchi nyinginezo, mastaa wao wanakuwa ni mastaa ambao wanaishi maisha kulingana na culture zao tofauti na vile tamaduni zinavyosema za kwetu, kwa sababu sasa hivi tunajua dunia imeshaingia kwenye utandawazi. Hivyo basi Zuchu na Diamond wanachokifanya ni kukopu tu na ule utamaduni wa Kiwestern ambao ndio imekuwa kama culture yetu ambayo sasa hivi kila mtu anakuwa akitamani kuwa mnyama ama mnyamwezi. Sasa hiyo ndio clip ambayo Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa wakishuti. Kama uliweza kusikia kuhusiana na clip ambayo ina trend mitandaoni kuhusu Diamond Platnumz na Zuchu, basi clip yenyewe ndio hiyo, wala hujakosea. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare.